Katika Amka na BBC asubuhi ya leo,
We now face the real danger that even as vaccines bring hope to those in wealthy countries, much of the world could be left behind.
Shirika la Afya Duniani WHO lazikosoa nchi tajiri kutoa kipaumbele cha chanjo ya korona kwa raia wake. Wabunge wamwondoa waziri mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kura, lakini wanaomuunga mkono wasema hatua hiyo imekiuka katiba ya nchi hiyo.
Waziri mkuu atajiuzuru na ataacha kiti yake kwa sababu katiba imekiukwa.
Na leo hii dunia inaadhimisha siku ya usalama wa taifa, taarifa binafsi mtandaoni. Je, unajua taarifa zako ziko salama kiasi gani mtandaoni? Utasikia mengi katika Gumzo asubuhi hii. Kwanza ni muktasari wa habari za ulimwengu na msomaji ni Hamida Abubakari.
Asante sana Regina. Habari kuu asubuhi ya leo ni kwamba rais wa Marekani Joe Biden ameweka mipango maalum ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ambayo amesema yatapewa kipaumbele katika suala zima la sera ya usalama wa nje wa kitaifa wa Marekani. Esther Muhisa na taarifa kamili.
Hatua hizo ni pamoja na kuzuia kumwaga mafuta na gesi kwenye ardhi ya umma na katika fuo za bahari. Taifa hilo la Marekani pia litatoa mpango wa kifedha kusaidia nchi zinazoendelea kutekeleza hatua za kupunguza uzalishaji wa hewa chafu. Akizungumza na BBC, mjumbe mpya wa masuala ya tabia ya nchi John Kerry ameonya kuwa kutolishughulikia swala hilo kunaweza kusababisha idadi kubwa ya wakimbizi na hata mizozo.
Shirika la wakimbizi la Umoja wa Mataifa limelaani vikali kile ilichokita juhudi za kimifumo kufuatia idadi kubwa ya nchi za Ulaya kuwazuia wahamiaji kutafuta hifadhi. UNHCR imesema kumekuwa na ripoti zinazoendelea za watu kufukuzwa katika mataifa wanayoishi huku wakimbizi wakirudishwa wanapofika mipakani. Maafisa wa umoja huo wametaja vitendo hivyo kufanyika nchini Ugiriki, Italia, Malta na Croatia, lakini wakasema orodha hiyo itaendelea kupanda. Vilevile shirika hilo limesisitiza kwamba kutafuta hifadhi ni haki ya msingi ya binadamu chini ya sheria za kimataifa. Umoja wa Ulaya na kampuni ya Uingereza ya AstraZeneca ya kutengeneza chanjo ya virusi vya korona wamesema watashirikiana ili kutatua shida za usambazaji wa chanjo hiyo baada ya malumbano kutokea ya upungufu wa chanjo milioni 50. Hatua hiyo ilisababisha kufanyika kwa mkutano kati ya maafisa wa EU na wakuu wa kampuni hiyo ambapo pande zote mbili zimeelezea kupata maafikiano mema. Stella Kyriakidou ni kamishna wa Tume ya Ulaya wa afya na usalama wa chakula.
The 27 European Union member states are united that AstraZeneca needs to deliver on its
Amesema wameafikiana kuwa AstraZeneca wanafaa kutekeleza jukumu lao kama walivyokubaliana. Ameongezea kuwa huu ni wakati wa janga na kila siku watu wanafariki, kwa hivyo makampuni ya dawa yana jukumu kubwa la kuhakikisha wanatekeleza jukumu lao.
companies, vaccine developers have moral, societal and contractual responsibilities which they need to uphold.
Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za ulimwengu umesomwa na Hamida Abubakari. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Kumbuka unaweza kutusikiliza kupitia redio wa shirika. Tuko mubashara kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Tanzania tunasikika kupitia Radio Free Africa, Kwizera FM na Radio 5. Mimi ni Regina Mziwanda. Kwa kuanza taarifa tulizokuandalia, Shirika la Afya Duniani WHO limezikosoa nchi tajiri kwa kuwapa kipaumbele cha chanjo ya korona raia wake. Akizungumza kwenye bunge la Ulaya, mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema pamoja na chanjo za korona kupatikana katika kipindi kifupi cha chini ya mwaka mmoja, inapaswa serikali, mashirika na kampuni yanayozalisha chanjo hiyo kuhakikisha kwamba chanjo hizo zinapatikana kwa usawa.
Even as the first vaccines begin to be deployed, the promise of equitable access is at serious risk.
Ingawa chanjo ya kwanza imeanza kutolewa, lakini ahadi ya usawa naiona iko hatarini.
We now face the real danger that even as vaccines bring hope to those in wealthy countries, much of the world could be left behind.
Sasa tunakabiliana na hatari kubwa kwamba chanjo italeta matumaini kwa nchi chache tu tajiri na kuziacha nyuma nchi nyingi masikini.
Mkuu huyo wa WHO Tedros anasema nchi zinazokimbilia kutoa chanjo sasa kwa raia wake ni kama zinajisumbua, kwani hazitaweza kuzuia kuenea kwa korona zikiwa zenyewe.
A me-first approach leaves the world's poorest and most vulnerable people at risk.
Hii njia ya kusema mimi kwanza kwenye kugawa chanjo itawaacha watu masikini katika hatari zaidi.
It's also self-defeating. These actions will only prolong the pandemic.
Ni kama kujiangamiza tu wenyewe.
The restrictions needed to contain it.
Kufanya hivyo ni sawa pia na kuendeleza maambukizi.
A study published this week by the International Chamber of Commerce Research Foundation, the restrictions needed to contain it, and the human and economic suffering.
Lazima hatua zichukuliwe kuweza kudhibiti hili janga, lakini pia watu na uchumi kudidimia.
Idadi ya maambukizi ya virusi vya korona duniani kwa sasa imefikia watu milioni 100 huku wengine zaidi ya milioni 2.1 wakifariki dunia. Tuelekee huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako wabunge katika nchi hiyo wamemwondoa Waziri Mkuu Sylvestre Ilunkamba pamoja na serikali yake yote baada ya kumpigia kura ya kutokuwa na imani naye. Kiongozi huyo anadaiwa kushindwa kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Kuondolewa kwa waziri mkuu ambaye ni mwanachama wa chama cha rais wa zamani Joseph Kabila kinathibitisha nia ya Rais Felix Tshisekedi ya kuondoa serikali yake ambayo kuunda serikali yake ambayo ataweka watu anaowaamini baada ya yeye kuvunja makubaliano yake na mtangulizi wake Kabila ambaye chama chake kilikuwa kinatawala sekta zote. Mwandishi wetu wa Kinshasa Mbelechi Msoshi na taarifa zaidi.
367 députés ont voté pour la
Ni spika wa muda wa bunge akitangaza matokeo ya kura ya maoni dhidi waziri mkuu. Miongoni mwa wanabunge 500 waliounda bunge, wanabunge 367 ndio waliamua kuondolewa kwa waziri mkuu katika kikao kilichokusanya wanabunge 382, ikiwemo wanabunge waliojitenga na rais mstaafu Joseph Kabila.
au président de la République dans les 24 heures.
Serikali ya Sylvestre Ilunkamba ina masaa 24, yaani siku tu ya leo, ya kuwakilisha kujiuzulu kwake kwa Rais Felix Tshisekedi. Waziri mkuu pamoja na serikali yake wanatuhumiwa kushindwa kutekeleza mahitaji ya raia, kushindwa kumaliza vita mashariki mwa Kongo, na mabalozi wengi wa Kongo wanafanya zaidi ya miezi 15 bila mishahara. Baitura Shadrack ni mbunge.
Tunaamini kama mambo yote itatendeka mzuri, ikiwa mambo ya kumaliza mzozo ya vita au ya na tuone kweli mkongomani anaishi vizuri kama nchi zingine jirani ambao waliweza kujiandaa na kutumika kazi na kutengeneza maisha ya mwananchi.
Kwa mujibu wa mbunge Paul Mohindo ambaye ni mmoja wa wanabunge walioanzisha mswada huu wa kutoa imani kwa waziri mkuu, kura hiyo dhidi waziri ni mafunzo kwa wale ambao watakuja.
Wale ambao watarudia hapo wajue ya kwamba sisi hatufanye hiyo sababu wametupatia pesa. Hapana, sisi tumeteseka, nchi yetu imekuwa nchi mbovu.
Lakini hadi sasa chama cha Kabila FCC kinasema katiba yamekiukwa, kwani spika huyu wa bunge ya muda hana haki ya kusambisha waziri mkuu na Sylvestre Ilunga hatawakilisha barua yake ya kujiuzulu kwa rais. Felix Kabange ni mmoja wa viongozi wa chama cha Kabila FCC.
Hatukubali waziri mkuu atajiuzuru na ataacha kiti yake kwa sababu katiba imekiukwa.
Waziri mkuu ametimuliwa baada ya spika wa bunge ambaye alikuwa pia mwanamemba wa chama cha Kabila kuondolewa. Na baadaye, kwa mujibu wa mbunge mmoja wa chama cha Felix Tshisekedi, mwezi wa Mechi hautamalizika bila kupata serikali mpya.
Ni taarifa yake Mbelechi Msoshi. Rais Yoweri Museveni wa Uganda ameonya watu wanaotoka nje ya nchi hiyo kwenye lengo la kumpatanisha yeye na upande wa upinzani baada ya kumalizika uchaguzi mkuu uliompa ushindi kuongoza muhula wa sita, huku upande wa upinzani unaoongozwa na msanii Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine aliyeshika nafasi ya pili miongoni mwa wagombea 11 akipinga vikali kutambua matokeo hayo. Mwandishi wetu Isaac Mumena na taarifa kamili.
Baada ya tume ya uchaguzi nchini Uganda kutangaza matokeo ya uchaguzi mkuu uliompatia Rais Yoweri Museveni ushindi wa asilimia 58.64, huku mpinzani wake mkuu katika uchaguzi huo Robert Kyagulanyi wa chama cha NUP akipata asilimia 34.83. Matokeo hayo yalipingwa na baadhi ya wagombea wa kiti cha urais na kuleta wasiwasi kwa taifa na baadhi ya viongozi wa dini nchini humo kuomba maridhiano kwa serikali na upinzani. Katika maadhimisho ya miaka 35 ya chama cha NRM kuingia madarakani yaliyofanyika Ikulu ya Rais siku ya Jumanne, viongozi wa Roman Catholic katika sala kwa taifa waliomba Rais Yoweri Museveni kufanya maridhiano na kumwachia huru kiongozi wa chama cha NUP Robert Kyagulanyi aliyekuwa amezuiliwa nyumbani kwake na vikosi vya jeshi la UPDF na polisi. Rais Yoweri Museveni aliwajibu na kusema serikali ya NRM tayari ilianza maridhiano miaka mingi iliyopita. Ndio sababu katika serikali yake kuna mwanaye aliyekuwa rais wa zamani wa Uganda Idi Amin, mwanaye rais wa zamani Tito Okello Lutwa na wengine.
Imagine some people have been coming here that they want to mediate between me and the opposition.
Fikiria kuna baadhi ya watu wanakuja kwangu wanataka kuwa wapatanishi wangu na upande wa upinzani.
Mediate what? I don't want any mediation. Everybody knows my address. I know the address of these opposition people.
Kunipatanisha nini?
I can drive there.
Sitaki mpatanishi yoyote.
Talk, not any mediation.
Kila mtu anafahamu mahala pangu na mimi nafahamu wapinzani wanapopatikana.
It's an insult mediation.
Naweza kwenda kwao tukazungumza.
Imagine some people have been coming here that they want to mediate and opposition.
Sitaki mpatanishi yoyote. Ni matusi kuniambia mimi unataka kunipatanisha.
It's an insult to tell me of mediation.
Kiongozi wa chama cha NUP Robert Kyagulanyi siku ya Jumanne alipokutana na wabunge wake wateule kwa mara ya kwanza, aliyewataka wapinge matokeo ya uchaguzi mkuu.
We have overwhelming evidence. You all know that Mr.
Tuna ushahidi wa kutosha na nyinyi mnafahamu mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Jaji Byabakama alitangaza matokeo yasiyokuwa ya ukweli, na kwanza tunapinga udanganyifu huo.
Byabakama announced results that were non-existent. First, we disagree We are in discussion on how to proceed about the court results
Tuko kwenye mazungumzo kuona kama tunaweza kupeleka kesi mahakamani.
The first, we disagree that we are in discussions on how to proceed about the court.
Huyo ni Robert Kyagulanyi, miongoni mwa wanasiasa upande wa upinzani wanaopinga matokeo hayo. Hata hivyo, Tume ya Taifa ya Uchaguzi nchini Uganda ilitoa taarifa yake ikisema kwamba hakukuwa na udanganyifu wowote kwenye uchaguzi huo uliompa ushindi Rais Yoweri Kaguta Museveni. Aliyekuwa kamanda wa zamani wa waasi wa Seleka Jamhuri ya Afrika ya Kati Mahamat Saidi Abdel Khan leo anatarajiwa kufikishwa katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa kivita ICC ikiwa ni mara yake ya kwanza. Mahamat alikamatwa mnamo Januari 24 mwaka huu nchini humo na kukabidhiwa kwa mahakama hiyo ya ICC. Mahamat anatuhumiwa kwa uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya binadamu. Taarifa ya Kilian Ngala inawasilishwa na Halima Nyanza.
Jaji kiongozi wa mahakama hiyo Rosario Salvatore Aitala atatumia muonekano wa awali wa kiongozi huyo wa waasi ili kuthibitisha utambulisho wa mtuhumiwa na pia lugha itakayotumika kumwezesha kufuatilia kesi yake hiyo, ambapo ataarifiwa mashtaka dhidi yake na haki zake pia kwa kuzingatia makubaliano yaliyopitishwa kati ya mahakama hiyo na mkataba wa Roma. Mahakama ya ICC ilitoa kibali cha kukamatwa kwa mtuhumiwa huyo Januari 7 mwaka 2019, lakini hata hivyo alikamatwa Januari 24 mwaka huu katika mji wa Bria, Jamhuri ya Afrika ya Kati, na kujisalimisha katika mahakama hiyo. Kamanda huyo wa zamani wa waasi wa Seleka wa Jamhuri ya Afrika ya Kati, Mahamat Said Abdel Khan, anatuhumiwa kwa makosa ya uhalifu wa kivita na dhidi ya ubinadamu ambayo anadaiwa kuufanya mwaka 2013 mjini Bangui kufuatia mapinduzi yaliyofanywa ya kumwondoa madarakani aliyekuwa rais wa nchi hiyo wakati huo Francois Bozize, pamoja na vita vilivyozuka baadaye na kuwahusisha wafuasi wa Bozize, Seleka na Anti-Balaka.
Naam, ni taarifa yake Kilian Ngala. Na hivi sasa nakupeleka basi viwanjani kwake Yusuf Mazimu tupate dondoo, ikiwa wengine kidedea
Wataka nisitoke humu asubuhi ya leo.
utatoka je.
Sawa. Tanzania mwana hajawa kwake usiku wa jana imeondolewa katika michuano ya CHAN kwa goli la usiku kabisa dhidi ya Guinea, ikihitaji kushinda hiyo jana ilifuzu robo finali ya michuano hiyo kwa wachezaji wa ndani ambayo inapigwa Afrika, inapigwa kule Cameroon, lakini bahati mbaya ikaenda sare ya 2-2 na hivyo kuiacha Rwanda na DRC zikivuka kiunzi cha makundi na kuendelea kuiwakilisha ukanda huu wa Afrika. Timu 8 za kucheza robo finali ya CHAN zimeshapatikana. Guinea itacheza na Rwanda, Morocco na Zambia. Mechi zingine ni kati ya Cameroon dhidi ya DRC na Mali itacheza dhidi ya Congo Brazzaville.
Natamani dakika 90, yani kwa mfano zisingekuwa zinafika, ukiona magoli yametosha kwa upande huu, hapo hapo mpira kwa pani.
Unasema kama basi ni Mtanzania alafu mshabiki wa Manchester United, basi usiku wa kuamkia leo naamini ulikuwa usiku mzito zaidi wiki hii baada ya Manchester United kupigwa nyumbani Old Trafford dhidi ya Sheffield United vibonde kabisa na waburuza mkia katika ligi kuu ya England. Kabla mchezo wa jana, katika michezo 19 iliyopita Sheffield United ilikuwa imeshinda mchezo mmoja tu tangu msimu uanze wa ligi, huku Manchester ikishindwa kurejea kileleni na kuwaacha ndugu zao Manchester City wakitaradadi pale kwenye msimamo wa ligi. Amechapwa jana 2-1. Sasa Ole Gunnar Solskjaer, kocha Manchester United, yeye akamtupia lawama tu mwamuzi wa mchezo huo.
It is, but it's this kind of season, inconsistent season anyway. It's going to be unpredictable, but that's two mistakes by the referee.
Kwenye tetesi, kiungo Mfaransa Paul Pogba anasema kwamba atafanya mazungumzo na klabu yake Manchester United mwishoni mwa msimu huu kuhusu hatma yake katika Old Trafford pale. Na Manchester City imekubali kumuuza mlinzi wa Kihispania Eric Garcia kwenda Barcelona, na nyota huyo atacheza bure kabisa miezi 6 ijayo ili dili lake hilo likamilike vizuri, anasema mgombea wa urais wa Barcelona Victor Fonti. Lakini pia Manchester United inamfuatilia kwa karibu kiungo wa Austria anaitwa Christoph Baumgartner kuweza kumsajili. Na kamilisha na hii Regina, ni kwamba West Bromwich imekubali kumsainisha mshambuliaji wa Galatasaray raia wa Senegali Mbaye Diagne kwa mkopo mpaka mwishoni mwa msimu huu.
Hivi ni mchezo gani kama ukishindwa unaweza ukatabasamu?
Labda gofu. Labda gofu.
Kufungwa she.